Ah, oh, sina hata sentano.
Sada, habari za asubuhi.
Salama vipi?
Naona mapema tu umeamka na kufanya fanya usafi.
Amna, si unajua mimi ni mtoto wa kike. Alafu isitoshe mazingira yanatakiwa niweke yawe safi. Kwa maana mama nyumba anapenda kutembelea kila muda. Anaweza akaja akakuta mazingira machafu akatufukuza. Tukakosa pa kukaa bure na isitoshe. Tatizo lako ndio moja, upende kufanya usafi.
Unajua unafanya jambo la muhimu sana tofauti na sisi wanaume. Unajua mimi nikiamka asubuhi tu narudi jioni. Kwa hiyo muda mwingi sana wa kufanya usafi sina. Umefanya jambo la maana sana. Na vipi huko nyumbani ulipoenda, wazazi wanaendeleaje? Kwa sababu jana usiku nilishindwa kukuuliza kwa sababu ulikuwa umechoka sana na safari.
Mbona endelea vizuri. Alhamdulillah naweza nikasema. Lakini nimewamisi sana.
Mimi niko nimekumisi sana kuliko wewe. Sasa hata vizawadi uje navyo jamani.
Ah, Kunambi. Zawadi utachukulia hata huko mjini. Kwa maana kule mimi nimeona kazi kubeba mizigo. Unajua nikaanza kusema sijui nichukue mahindi, sijui nibebe magimbi ama nibebe vitu vizuri vizuri vya kule kijijini. Alafu mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo uvivu utakuwa mwingi zaidi. Au ungekuja unipokee.
Haya, basi acha nielekee zangu jobu, si unajua ndo muda wa asubuhi.
Sawa, kazi njema.
Okay, asante.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini
E Mola, kwa nini naishi maisha kama haya mimi? Maisha ya shida, maisha ya ziki, maisha ambayo hayana hata amani ndani yake. Mungu wangu, naomba nijalie nipate kazi na mimi niwe mtu katika watu, nisaminike. Sio kihivi, nashindwa hata kupata nguvu ya kunyanyuka kweli. Mungu wangu, naomba nisaidie, naomba nisaidie Mungu.
Yeah. Oh, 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 ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya Yatapita pita, nami naamini kupitia Baba. Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabi.
Wewe kaka wewe. Unaona kile timamu kweli? Sasa kwa unakula ugali mbovu. Ugali na wiki 3. Yaani mimi natoa wewe. Nimekwambia uache, kwani? Kwani unielewi? Wewe una shida gani lakini?
Yaani bora nife tu nikiwa ugali mbovu kama ule kuliko nife na njaa. Siku ya nne sasa mimi sijatia kitu chochote tumboni. Unafikiri mimi nitakuwa binadamu aina gani? Nitapata wapi nguvu mimi hata kunyenyuka? Acha niendelee kula dangu chakula. Siwezi kuishi hivi.
Kwa shida yako ni chakula.
Sio hiyo tu, hata kazi pia sina. Ya ndugu yangu ananitesa, sina amani ya kukaa, chakula sipati. Unafikiri nitapata wapi nguvu mimi ya kuishi katika hii nyumba? Nitapata wapi nguvu hata ya kutia kitu mdomoni?
Kwa hiyo upo tayari kumweleza mtu matatizo yako baada ya kukuta unakula chakula kibovu ukiumwa?
Ni ngumu eti. Ni ngumu kumuelezea mtu shida zako ambazo za ndani. Na kwa sio mwanaume ambaye alikamilika.
Basi sawa, naomba tuende ndani.
Mimi ndakaa hapa hapa Sada, siwezi kuingia ndani kwako. Dada, niache tu nikae tu hapa hapa natosha. Nikiendelea kwa Sada. Nenda basi.
Twende ndani ukale chakula. Please nakuomba.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana.
Unajua nini mshikaji wangu kani?
Niambie mwanangu.
Unajua sasa hivi Sada mwanangu amerudi. Amerudi usiku wa jana. Na kitu ambacho sitaki kupoteza ni hichi hapa. Muda sahihi wa kumwambia Sada ukweli umefika mwanangu. Unajua nimevumilia sana, umenisema sana. Kuna muda naona kama unanikosea. Lakini nimekaa chini nimefikiria, nimeona kitu unachokifanya unanifundisha mimi sana mshikaji wangu. Unajua Sada ni mwanamke ambaye nampenda. Na jambo zuri ni kumwambia ukweli. Lakini kitu ambacho nashindwa, namuogopa. Hata nifikiriaje au atanichukuliaje. Au kwa jinsi ninavyompenda, vipi akinikataa? Yaani kitu hicho ndio kinachoumiza sana moyo wangu. Naogopa je, akinikataa nitakuwa katika hali gani?
Unajua mwanangu, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kigumu kama kukaa na kitu moyoni. Yaani kukaa na kitu moyoni inaumiza sana. Unaweza ukajikuta umefanya maamuzi magumu au maamuzi ambayo hata hujafikiria kuyafanya. Kwa sababu gani?
Yule mwanamke anaweza akaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Wewe umekaa pembeni, hujamwambia ukweli kutoka moyoni mwako. Umeelewa? Akaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, wakaendelea kuwa na mahusiano yao. Hali ya kuwa wewe una kitu chako moyoni umeendelea kukaa nacho na yeye hajui kitu chochote. Kwa hiyo yeye hapo atakuwa hana makosa. Isitoshe pale nyumbani ni hapa na hapa. Yaani wewe toka ingia mnakuwa mnaonana pale. Ukiendelea kukaa na hicho kitu moyoni, yeye akafanya maamuzi yake mengine, unaweza ukaja ukapata maumivu makubwa sana, tofauti hata na hii hali ambayo unaipitia kwa sasa hivi. Sio kama unanielewa?
Nimekuelewa.
Maamuzi mazuri ni yale ambayo ya kumwambia mwanamke wako. Hapa umefanya maamuzi mazuri sana kutaka kwenda kumwambia ukweli wa moyo wako, kwa sababu utakuwa huru.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya juu chini ili mimi nikwambie sasa ukweli. Na imani atanielewa. Kwa safari hii sitoogopa. Nitamfuata, nitakaa naye chini, nitamwambia hisia zangu. Akinikataa, akinikubali, family la. Mungu ndo anayejua. Unaonaje?
Hayo ndo maamuzi mazuri na ndo maamuzi ya kiume. Mimi niko pamoja na wewe mkono kwa mkono. Unajua kwa sababu gani? Wanawake ni kwa ajili yetu sisi. Sawa? Wewe hauna sababu yoyote ile ya kumficha au ya kuendelea kumficha. Na hata kama akikukataa, sisi tuna uwezo wa kuangalia njia nyingine ya kuhakikisha kwamba anakuwa pamoja na wewe. Umeelewa? Kwa sababu wanawake wana tabia moja. Anaweza kukukataa, lakini akakukataa kwa challenge. Yaani sio kwamba amekukataa kwamba ndo akupendi akutaki, hapana. Anakukataa kwa challenge. Kuhakikisha, je, huyu mwanaume ana upendo wa dhati na mimi? Ananipenda kweli kutoka moyoni? Umeelewa? Kwa anaweza kukukataa kwa kukupima. Kwa hata kama yukataa, njoo uniambie mwanangu. Sisi tutajua jinsi gani ya kufanya, tutajua jinsi gani ya kucheza naye ama ya kudili naye, ili mradi tu mpaka mwanamke awe wa kwako. Mimi niko pamoja na wewe mwanangu. Au unasemaje?
Sawa.
Ila ili uchomoe ili hapa.
Sawa mwanangu, sukuma kiatu.
We unakula wapi hapa? Umepigaje pigaje hapo?
Hiyo inaitwa no count.
Na imani sasa umekula, umeshiba vizuri kabisa.
Ah, nimeshiba sana, asante sana. Mungu aendelee kukubariki uwe na moyo huo huo kila siku ya Mungu.
Asante sana. Lakini samahani Mboni, nilikuwa natamani kujua kwa undani zaidi mahusiano yako wewe na Kunambi, kama utojali.
Sawa, haina budi acha nikwambie tu ukweli wote. Maana kwa mwanzo nilikuwa nakuficha. Ah, mimi na Kunambi ni marafiki sana. Tena marafiki wa damu. Na huu urafiki ulianzia kwa wazazi wetu. Maana nyumba nayokaa mimi, nyumba inayofuata nyumba kina Kunambi huko kijijini kwetu. Kipindi tumezaliwa wazazi wetu hawakuachana hata hatua moja. Walipendana, walishikamana kwenye sherehe tofauti tofauti, kwenye misiba, kwenye huzuni, walikuwa wote pamoja. Hata sisi pia tuliweka urafiki huu huo kama wazazi wetu walivyoweka kuwa karibu zaidi. Hauwezi kuamini, yani Kunambi alikuwa mimi ndo kama kimbilio lake. Hata akipigwa na mtu yoyote yule, mimi ndio namtetea. Na mimi pia nikiolewa na mtu yoyote yule, yeye ndio ananitetea. Tulishikamana sana kama mtu na ndugu yake kutoka kuzaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Tuliishi maisha ya furaha sana kipindi kile. Akipata hata kidogo ananiletea, na mimi pia nikipata hata kidogo pia namletea. Yeye inanisikitisha sana sasa hivi, tangu nije Dar es Salaam kanibadilikia mno. Na huwezi amini, yani yeye ndio kaniambia mimi nije pa Dar es Salaam, kama atanitafutia kazi, pia atanitafutia sehemu ya kukaa. Ningejua upendo ule ule ambao uko kijijini na hapa pia angeweza kuuonyesha, lakini sicho ambacho nilichokikuta. Amebadilika mno, sio yule Kunambi ambaye mimi namjua, sio huyu. Itakuwa tu kuna mtu kambadilisha, itakuwa Mungu
Kaniletea mtu ambaye sio sahihi, yule ambaye mimi namfikiria katika mawazo yangu. Kuna kitu sana, kuna kitu hapa.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu anaitikia dua za kila mtu. Pia atakisikia kilio chako. Lakini Kunambi amebadilika, inaonekana sana tu. Anyway, pole.
Asante sana. Ila mimi namwombea sana Mungu usiku na mchana, mbadilishe. Sio kuna mambo mimi nilomzoea. Alikuwa hivi huyu jamaa, alikuwa na moyo mzuri sana. Tena sana.
We Boni! Boni! We Boni! Boni!
Nadhani umechoka, naomba nifanyie massage.
Unasema?
Naomba nifanyie massage.
Sawa, kwa sababu pia nimechoka sana. Napenda hivi nifanye massage. Ni hivi au hivi?
Lala hivi.
Ah, huko ndo basi.
Sawa. Sorry. Karibu.
Asante, samani. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Samani. Eti yule ndugu wangu hujamuona hapa Boni na zagazaga?
Boni yupo ndani.
Samani, naomba uniitie.
Boni.
Naam.
Kunambi anakuita.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo